Acha kunipiga magoti. Mi amka, mi sipendangi mtu akinipigia magoti. Usipigia mtu nini na uache kulia haki.
Acha kulia, Mercy.
Kaza.
Naomba unisaidie haki.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you are good. I'm also good, of course. Me, your girl, Angel B. And as you know, I'm at Brighton Thee PL channel, so I'm just representing Rim. So when you see me, you also see Rim. So let us eat to 100K subscribers and all shall be good. Thank you so much for those who are supporting us. So keep on subscribing, liking, commenting, and share on his videos, and all shall be good. Thank you so much for those who have already done so. And guys, as you know, today I'm with the same beautiful ladies that I had yesterday. On this side I have Anita, and on the other side I have Mercy. So Mercy leo amenipigia simu asubuhi, kitu yenye sikuwa natarajia, akaniambia tutafute Anita. So sijui alikuwa anataka kumwambia yapi, but atatuambia hapa tujue. So Mercy, uko aje?
Niko poa.
Anita, na uko aje?
Niko fine.
So Anita, leo tumeitwa hapa na Mercy. Sijui Mercy anataka kutuambia nini. Mercy, unaweza karibia hapa. Mercy, ndio huyo Anita hapa.
Hope leo hajakuja kunigonga. Mi leo sitaki vita. Mi hope hajakuja hajaleta vita hapa kaa jana.
Na viatu zako bedhi ulitoa wapi na nini umeacha?
Ai. Achana na story ya viatu. Nakwanga na pea mbili zinafanana. Si ashachukua moja.
So Mercy, uliamua utaletea Anita viatu zake.
Hai, hizo nimeshaziuza already na nikatuma pesa home.
So uliuzaje viatu zimetumika? Ezi uliuzaje saa kiatu imetumika na uliuzia nani?
Kwani huku nje hakuna watu wa kuuzia viatu?
Uliuza pesa ngapi juu niliacha ukiniambia hujui bei yake?
Niliuza 5 so nikatuma home.
Kiatu imetumika. Na ikanunuliwa.
Ndio.
Ulikuwa na bahati, sema ni bahati, Mungu alimuhurumia maybe. So Mercy, ndio Anita, unaweza tuambia kenye umemtafutia, maybe asikie kutoka kwako.
Mi nimekuja, yani tukae chini kaa wanawake tusolve juu mi siziona Calvo nikiwa peke yangu na sizi mpata nikiwa peke yangu. So nimekaa tukae chini tusolve.
Na ni nini inafanya uone is like mi nitampata? Juu pia mi sijui mahali Calvo mwenyewe yako. Mi sijui mahali Calvo mwenyewe yako. Sasa sijui the moment unasema umekuja tukae chini kaa wanawake tutafute Calvo sijui nini, mi sijui mahali Calvo yako. Sasa sijui hata mi nitakusaidia aje. Walai sijui Calvo mahali yako.
Tutasaidiana si zote, tutafute Calvo hivyo tu, yani tumpate.
Ni ngumu kaa Calvo mwenyewe sahi kumpata, mi mwenyewe sa hadi mi nashindwa ndakwambia juu Calvo mi namuonanga tu akiposti tu mavitu kwa channel yake, simuonangi eh? Last time venye nilikuwanga najaribu kumcall hapo manyuma nyuma, simu hazikuwa zinaingia, na ndo nini after size imeingia, after nimemuona tena ndo tukameet, yenye kili happen kika happen, sijaiongea na Calvo tena. Sasa wewe unaona aje? Mi juu mi sijui ndakusaidia aje.
Unajua tukishikana tukiwa wawili tunaweza, yani unajua nikiwa peke yangu siwezi muona. So tukishikana tukiwa wawili mi naona tunaweza mpata tu.
Sa mi naona mi saa sijui mi maybe saa kitu mi nilikuwa naona ni kitu mi naweza kusaidia nayo ni kukupeleka place ni alikuwa ameninija juzi, ile nyumba ile kwake place alikuwa amenipeleka juzi. Sa hapo ndo naweza kupeleka tuangalie kaa tutampata ama maybe akuwa amehama ama sijui. Sa hiyo ndo kitu tunaweza tu kusaidia. Tukikosa kumpata hapo, mi wale usi expect kitu ingine kutoka kwangu. Juu mi mwenyewe sijui Calvo mwenyewe mahali yako, ashanyamaza, sijui venye kuna sijui, in fact sijui stories za Calvo. Sijui.
Bwana, sasa mi nitafanya tukimkosa sasa nitafanya aje?
Hauna namba ya brother yake Max muongee?
Sina.
Ama uongeangi na Max?
Ai. Mi sina namba yake for sure cause simu yangu yenye nilikuwa natumia hapo nyuma ilipotea line. So nilipoteza namba yake. Sina.
Oh, mi nashindwa kabisa kitu ya kusaidia. Najua unaona tumsaidia aje juu mi nishasema sijui mahali Calvo ako. Na tukienda hapo tukose kumpata pia, saa sijui saa itakuwa aje.
Si utaenda umuoshe mahali ile siku ulikuwa ukimkosa hapo, ndio tujue sasa cha kufanya.
Sasa itabidi juu mi sasa ukiniambia nikusaidie juu ya Calvo, hiyo tu ndo kitu naweza kusaidia nayo, nikupeleke hiyo place. Tukimkosa basi ni hivyo. Sasa tutatafuta tu venye tutafanya. After all ushaambia watu huku nje, wakimuona mahali atakawa anapita tu akushow. Watu pia husaidia, wakimuona watakuambia.
Wa? Najua hapo sasa nimechanganyikiwa, hata sijui nitaanzia wapi juu. Wa? Hey, sasa nitampata wapi shwali? Nikimkosa kwa nyumba, nitampata wapi? Na sina simu zangu huwa hashiki.
Pia mimi simu zangu hashiki. Ama kitu ingine, uende ujaribu kuchukua nini simu. Si ulinipokonya simu, itumie uingie kwa channel yake. Ujaribu kuangalia, umtext uangalie kaa ama maybe akiona hiyo nini message yako kaa ata nini. Akiona umecomment uangalie uone kaa atakutafuta. Alafu si unakumbuka jana ulinipokonya vitu zangu. Sadi sijui mbona leo unanitafuta. Na uko serious unakuja hapo unasema tuongee kama wanawake. Like for real. Si unirudishie.
Vitu zako nitakurudishia.
Na si unipe saa hii. Like hebu anza na simu.
Siwezi kupea saa hii.
Hebu anza na simu.
Siwezi kupea saa hii.
Masi anza na simu.
Siwezi kupea saa hii.
Na mbona usinipe?
Kwanza tutafute mume wangu. Tukimpata nitakupea.
Na nikiamua tutamtafuta kama hujanipea vitu zangu.
Hizo vitu zako siwezi kupea. Lazima kwanza tutafute mume wangu mahali yako.
So we unamaanisha hata maybe mimi naona kuna venye tunaweza tafuta.
Utafute, sina simu.
Masi mimi sitaki ujinga. Hebu nipe simu yangu wewe. Unataka tumtafute hadi ushanipokonya simu.
Siwezi kupea. Vitu zako nimekuwekea poa.
Nataka simu yangu, nataka viatu.
So
Kwanza ulikuwa unitoe, guy, ulikuwa unitoe nguo jana na ulikuwa unakuja hapo unaanza kuniambia eti oh, unataka tuongee kama wanawake.
vitu zako nimekuwekea poa.
Sa imagine, kai, imagine.
So tukiona mume wangu nitakupea.
Sasa nikuulize, jana ungenitoa nini nguo? Ningetembea je huku kwa saa juu nilienda nilitafutiwa viatu na nji nikavaa for the time being, nikaenda kwa nyumba. Ningeenda tu mguu chuma. Yaani hadi sikio huyu mwanamke anasema hadi ona huyu anasema tu yani ajali na nataka nimsaidie kupata bwanake.
We nisaidie tupate bwanangu.
Ona huyu nikusaidie.
Tukimpata nitakupea vitu zako.
Si unipe vitu zangu kwanza. By the way, Masi, tutakosana.
Sahii siwezi kupea.
Okay, unaona hata tukimpata kaa nazo sizitaki.
Huzitaki.
Si kwanza viatu ushaniambia umeuza kwanza. Nitajuaje? Kwanza hebu nione kama uko na simu yenyewe. Leta simu yenye uko nayo saa hii.
Simu yenyewe si nimeacha.
Mi hadi naona nika umeiuza.
Sijauza. Simu sijauza.
Wale hiyo nikikosa
Ni venye jana sikupata mteja.
acha nikwambie kitu moja Masi, sijui ni Masi ama ni Tizama ni nani. Unaona jana simu ulinipokonya, hizo ni pesa zangu. Simu yenye nilikuwa nimenunua na pesa za bwanako, yeye mwenyewe alichukuanga akavunja. Unasikia? So kitu yote unaniona nayo ni yangu. Sawa? Hakuna kitu cha bwanako niko nacho. Kutoka juu ama chini.
Uko sure huna kitu ya bwanangu uko nayo?
Hakuna shilingi ya bwanako niko nayo. Na ningejua ako na bibi hadi zote ito nilimrudishia ni wewe ningepea. Acha nikwambie, mimi sikuwa najua kama ako na bibi yako mahali anateseka, ako na watoi sijui madhake. Unaelewa? Si nilikwambia jana alituambia wazazi wake hawako.
Okay, saa tutafanya aje? We niambie venye saa tutafanya juu mi sina option nyingine sasa imebakia.
Sasa mimi hakuna, pia mimi hakuna option najua. Najua Calvo mimi sijui mali yako for now. Na tushasema kitu naweza kusaidia nao ni kukupeleka nini place tunajua. Sasa kikosekana maybe msee amuone akuja akwambie.
Please. Kama kuna mtu yeyote unajua, yani hata kama utanipeleka kwa mganga, we nipeleke at least.
Hata usiendelee, mi mambo na waganga. Mambo na waganga mi sijui.
Na saa mume wangu ulimchukua mchukaje?
Hata yani kwani nyinyi hiyo familia yenu ni ya waganga? Yaani hadi ungeniambia nikupeleke hata kama kuna pasta fulani najua. We mind yako tu inakuletea nipeleke tu kwa mtu unajua hata kama ni mganga shindwe. Mi sijui mganga yeyote. Sijui.
Nimekuambia unisaidie yani.
Na kwanza unaniambia nikusaidie, si nimekwambia simu ushachukua.
Line isha, mimi mwenyewe ilibidi nimeenda nika replace line yenyewe. Namba ya Calvo mwenyewe atakaa ikuwa inaingia ishapotea, sijui mali ndatoa. Hata yenye uko uliko nayo ulisema ingi.
Tutachukua phone yako, tutoe line.
Tutoe nini?
Line yako.
Line anisha replace tena.
Ah, sasa wewe.
Although na hata kama masi hadi ungenitolea line unipe uniambie although umechukua simu uliniacha tu. Mind yako ilikupiga tu juu uko na machungu, unitoe hadi nguo niende tu hivyo. Eh? We hadi kwani hadi pia we una huruma? Nilikwambia aje? Calvo mwenyewe sikuwa anajua kaa ako na bibi. Venye we pia huku unajua kaa Calvo mwenyewe ako na mimi, si ndio? Sasa sijui machungu mobu ilikuwa inatoka wapi Masi, sijui.
Uchungu ulikuwa unatoka.
Na kama unataka nikusaidie, mimi usiniambie mambo na waganga. Eh, niambie utafute pastor, ataka tutaita Pastor Peter tena. Achana na stori za eti waganga nini nini. Mi hapo kwa waganga siwezi kusaidia.
Nipate tu bwanangu. Yaani tu bora tu nisaidie, yani tu nipate tu bwanangu.
So unaweza fanya anything ataka ni kwenda kwa uchawi.
Eh, anything.
Okay, uko kwa uchawi we mi sikukatazi ukienda, we utaenda peke yako. Lakini kwa as for me, mi siwezi kupeleka kwa mchawi na sijui mmoja na sijui hadi wanakaanga aje. So kitu naweza kuadvise ni kama unataka usaidizi wangu, mi nimekwambia naweza kuonyesha pasta. Achana na stori za uchawi ama okay, najua uko unataka kuona bwanako, uko as in, uko na ile hamu ya kuona bwanako na pia uko na machungu mob juu ya vitu amekufanyia, sawa. Lakini mimi mambo uchawi mi siwezi kuadvise. Msee nimepitia mambo mob juu hiyo uchawi, eh?
So umesema aje? Unipeleke kwa pasta ama utanipeleka kwa uchawi? Juu nimesikia hapo kwa uchawi umelenga.
Acha nikwambie kitu moja ndo tu decide. Achana na mambo kwanza ya hizi vitu zote. Hatujaenda kwa Calvo venye nimekuambia tukamkosa ama tukampata ama tukamkosa. Hiyo ndo kitu tunafaa kwanza tufanye, ama Anji ni aje? Yeah, ndo tujue huyu msee hayuko place nilimwacha. At least sasa tuanze kujua venye tutamtafuta. So hiyo story eti oh ushajijazia nini, hapana, achana nayo. Maybe tunaweza enda kwa Calvo mwenyewe tumpate, you never know. Mi najua uko na
Sasa ingekuwa wewe sasa ungefanya aje?
mi ingekuwa mimi. Sasa umeniuliza swali, ingekuwa mimi.
Juu mimi on my side nimeteseka ya kutosha.
Okay, mi sikatai kusema tu ukweli, eh? Ningekuwa wewe sasa, juu mi najua najijua, eh? Mi ningekuwa yenyewe, mi ningekuwa worse kukuliko. Nakubali uko na machungu na naelewa, na ndio maana nasimama hapo na najaribu kujinini, kunaitwa aje?
Nyenyekea.
Yeah, kunyenyekea juu najua uko na machungu na una feel. Juu mi ningejiweka kwa hizo viatu zako saa hii. We mi ningekuwa we guy, acha tu, sitaki kuongea sana. So that's why nakuelewa.
So utanipeleka kwa pasta yupi?
Nimekwambia story ya pastor achana nayo. Tunaenda kuangalia Calvo kwanza.
In case tumkose, si ndio? In case tumkose.
Tumesema tutatafuta, ataka kuna pastor anaitwa Pastor Peter, ataka umjui. Yuko watu mafans wanamjua. Tunaweza muita akuje, nini, anaweza omba maybe apate revelation mali nani Calvo ako. Huyo ndo pastor aliniombeanga by the way time nilikuwa nimefungiwa nikarudi. So maybe anaweza tafuta kitu ya kufanya. Calvo pia tumpate. Juu sa mi sijui tufanye juu mi nakupeleka tu, mi hiyo ndo msaada tu naweza kupea.
Tafadhali nisaidie.
Na umepiga magoti shwari. Mi acha kunipiga magoti. Mi amka, mi sipendangi mtu akinipigia magoti. Hebu amka. Eh? Na acha nikwambie siku ingine usipigia mwanadamu nini binadamu magoti. Mungu tu ndo anafaa kupigiwa magoti. Either umemkosea ama unamwomba nini msaada, ama si sawa? Eh? Usipigia mtu nini na uache kulia haki.
Acha kulia Masi.
Kaza.
Naomba unisaidie aki.
Sawa, nitakusaidia. Na uache kulia. Masi amka. Masi amka.
Nisaidie.
Guy, amka. Unajua unafanya ionekane nikae umenikosea na hujanikosea. In fact mimi ndo nafaa kwa kupigia magoti. Sawa. Masi acha kulia. Acha. Acha, mi ndakusaidia mahali naweza, sawa? Acha kulia. Sawa? Eh? Haina haja ulie.
Haina haja ulie. It's high time tutafute Calvo. Nitakusaidia tu kumtafuta, ataka tutampata wapi?
So guys, wacha tuachie hapo, Masi wacha kulia tafadhali. So Annita ametuahidi kuwa atakusaidia kupata mtoto wako na usilie tena. Sawa mama, utapata mtoto wako. So guys, utapata bwana wako.
Mtoto ama bwana.
Usijali na usikuwe na shaka. We'll do what we can do so that we may get back your husband. So Calvo, whenever you are, if you are watching this video, please come back to your wife. Anateseka na anakuhitaji wakati kama huu mgumu. So guys, keep on subscribing and let us hit 100K subscribers and all shall be good. So bye bye for now. We shall meet in the next video here.